Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni muda mwingine tena tunakuja kujifunza somo linalosema lenye kichwa cha habari kinachosema Ijue Injili ya Luka. Kumekuwa na madai mengi ya wasiomjua Mungu wetu kuhusu kitabu cha Biblia. Wanasema kitabu hiki sio cha neno la Mungu, kwani kilitungwa na watu. Tena wanakuambia kwa ushahidi wa baadhi ya maandiko ndani ya Biblia. Wengi wameacha imani zao kabisa kwa kutojua tafsiri halisi ya baadhi ya maandiko katika Biblia. Mbaya zaidi, hata baadhi ya watumishi hawajui kutafsiri maandiko ndani ya Biblia. Na kwa kuwa hawajui kutafsiri, lakini hawawezi kuuliza manake nini, wametosheka. Kwanza hawataki kujifunza, Wao wanadai tu kwamba bwana, mimi nilimaliza chuo bwana mwaka 70 na ngapi, mwaka 78, mwaka 76, mwaka 60 na ngapi, mwaka 80 na ngapi. Lakini wanashindwa kujua kwamba mwalimu wa Biblia ni Roho Mtakatifu na analeta mafunuo mengi kila mara kwa kupitia neno la Mungu. Ndio maana neno la Mungu unaweza kufundisha miaka yote mpaka unaondoka duniani, hutamaliza masomo yaliyomo ndani ya Biblia, hutamaliza. Kwa sababu Roho Mtakatifu kwa mstari huo mmoja Mungu anaweza akakupa tafsiri nyingi sana za ufafanuzi wa neno moja ambalo neno hilo hilo ambao umejifunza mahali fulani kwa tafsiri hiyo, ukienda sehemu nyingine unapata tafsiri ya hilo hilo, lakini kwa undani zaidi, kwa ndani zaidi, unazidi una sink, unakwenda ndani zaidi. Nilimsikia mchungaji mmoja redioni anasema miaka ya nyuma hiyo, anasema Injili ya Luka imeandikwa na Dr. Luka kwa kutumia mawazo yake tu. Alitumia mawazo yake tu. Yaani Dr. Luka alikuwa anatumia mawazo yake tu. Kwa kweli alipozungumza hiyo nilishtuka kwa sababu yule ni mchungaji, lakini anasema hivyo. Nikajiuliza huyu mtu ni mchungaji wa namna gani huyu? Nikaamua kuchukua namba yake, nikamtumia message, nikamwambia bwana, usirudie kusema namna hiyo, lakini kama huelewi, hebu tafuta muda unipigie, basi nijaribu kukuelewesha ujue nini kinachozungumzwa na Dr. Luka. Na hiyo hii Roho Mtakatifu amenisaidia ili niweze kuwapa watu faida kwa kweli. Watumishi wa Mungu wengi wamekuwa hawapendi kujiendeleza au kuendelea kujifunza mambo mengi kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu kwa sababu hawapendi kujifunza wala hawapendi kuuliza. Mradi tu akitoka chuoni, ametoka chuoni, akishatoka chuoni basi haamini kama kuna jambo lingine la kujifunza, mradi tayari amekuwa mchungaji na ametoka chuoni. Lakini nikwambie, hata kama una PhD ya theolojia bado wewe ni mwanafunzi. Hata kama una PhD ya theology bado wewe ni mwanafunzi tu. Utaendelea kujifunza. Mtu mmoja alizungumza nikafurahi aliposema kwamba kadiri unavyotafuta kumjua Mungu ndivyo unavyoweza kujikuta kwamba kumbe hujamjua, na hiyo inakuzidishia shauku kubwa sana ya kuendelea kumtafuta na kumjua. Kwa hiyo asitokee mtumishi yoyote akasema mimi ndio komesha. Nimesikia watumishi wengine wanasema hakuna mtu anayejua Biblia Tanzania nzima. Yaani Mungu awasamehe kweli. Hakuna mtu anayejua Biblia ila ni mimi Tanzania nzima. Nani wewe? Bado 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 kabisa wewe ni mwanafunzi. Ndugu zangu, mtumishi anajisifia elimu aliyosoma miaka 50 iliyopita au 40 iliyopita. Kwa kweli huyu ni mtumishi ambaye hatakiwi hasa kuendelea kufundisha watu. Unajisifia elimu yako, lakini tayari maanake wewe unataka kujiinua sasa. Na wa kwanza kujiinua ni shetani. Kwa nini wewe usiwe mtu wa kushuka? Lakini mara nyingi mimi husema hivi, ukikoma kujifunza basi umekoma kufundisha, na ukikoma kufundisha umekoma kujifunza. Kwa hiyo wewe mtumishi wa Mungu, wewe ni mwanafunzi siku zote, siku zote. Ndugu zangu, Injili ya Luka iliandikwa na Daktari Luka, ni daktari wa Kigiriki. Ilikuwa ni mpango wa Mungu kamili. Luka alikuwa daktari wa binadamu, yeye alikuwa daktari wa binadamu. Kipindi kile ambacho mtumishi wa Mungu Paulo anazunguka kufungua makanisa, huyu bwana alikuwa ni Mgiriki wa baba na mama. Aliamua kuacha kazi yake ya utabibu, akaamua kufuatana na mtumishi wa Mungu Paulo. Watu wengine wamefikiri kwamba alifuatana na Paulo, kwamba Paulo alimuomba ili kusudi afuatane naye kwa sababu yeye ni daktari, basi atakapokuwa na udhaifu wa namna yote. Hapana, sababu sio hiyo. Sababu ni kwamba yeye alipokea wito wa kuacha kazi yake ili afanye kazi ya Mungu. Kwa hiyo sio kwamba Paulo alimuita ili awe msaada kwake, hapana. Lakini ulikuwa ni wito halisi. Alijifunza na kujua habari zote za kuzaliwa kwake Bwana Yesu, kazi zake, kufa kwake na hata kufufuka kwake. Hasa uzingatie kabisa kwamba Huyu Dr. Luka hakuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu, hilo hujua. Lakini kwa kabila ni Mgiriki. Nchi ya Ugiriki ni nchi ambayo watu walijaliwa kuelimika mapema sana. Nikiangalia historia inanionyesha kwamba waliotangulia kujua kuandika tena kwa njia ya picha, wakitaka kuandika kitu wanachora picha, walikuwa ni Wamisri. Ndio wabunifu wa kwanza kuandika maandishi. Lakini Wagiriki wakamodify, wakaanza kutengeneza herufi. Kwa hiyo Wagiriki hawakuwa watu wa kawaida, na wasomi wa Kigiriki walijulikana kama Wanostiki. Na mtumishi wa Mungu Luka nampenda sana kwa sababu kile alichoanza nacho katika kuandika kimewachanganya watu. Lakini leo hii tutembee pamoja tuweze kuona ilikuwaje. Mara nyingi watu nimesikia wanasema Biblia sio neno la Mungu kwa sababu imetiwa mikono ya wanadamu. Ukimuuliza vipi, anasema twende tukaangalia katika Injili ya Luka. Sasa hebu tuangalie Injili ya Luka sura 1 tuanzie mstari wa kwanza. Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa kati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Teofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale uliofundishwa. Tumeishia mstari huu wa 4 unaosema upate kujua hakika ya mambo uliofundishwa siku za nyuma. Ina maana uliofundishwa hapo nyuma. Ndugu zangu, unajua mtumishi wa Mungu Luka, yeye kama msomi, kwanza mkumbukeni ndugu zangu, ni mpango wa Mungu kwamba mapilot waokoke, madereva wa treni waokoke, madaktari waokoke, mafundi mchundo waokoke, watu wa namna zote, nyanja zote, walimu, manesi, wasomi wa namna zote. Ndio maana anaokoa wasomi na wasio wasomi. Lakini akiokoa wasomi maanake wawafundishe wasomi, wahubiri wasomi. Unajua asiye msomi kumfikia msomi inahitaji neema ya juu sana. Lakini msomi kumfikia msomi ni rahisi sana, kwa sababu muda wote wako wote. Mungu alimwandaa Luka makusudi. Na Luka sasa Mungu akamfunulia jambo. Unajua tunapokwenda kuhubiri Injili, tunapopeleka habari njema, tunakuwa chini ya msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, tena kulisikia neno la Kristo. Roho Mtakatifu ni kazi yake kutupeleka sisi na kutupa mbinu namna gani ya kuwafikia. Kwa kuwa Teofilo mfalme wa Ugiriki alikuwa ameshahubiriwa habari za Yesu, lakini wale waliomhubiri kwanza inaonekana walimwanzia maneno ya kusema kwamba Yesu Kristo ni Mungu au Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Yeye kama msomi mnostiki, mwanadamu wa kawaida, akaona hiki kitu mbona hakieleweki. Na unajua watu walio wengi wamekuwa wakifundisha wanaanzia Injili ya Yohana. Injili ya Yohana sura 1 mstari wa kwanza, pale panaposema hapo mwanzo kulikuwapo neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu, naye alikuwa Mungu, pasipo yeye hakufanyika kitu chochote kilichofanyika. Sasa mtu wa kawaida ataona kama unamchanganya. Umesema kwanza alikuwepo neno, huyu alikuwa kwa Mungu. Sasa kama alikuwa kwa Mungu, alafu unasema yeye mwenyewe ni Mungu. Unaona jinsi ambavyo anaweza kuambia unajicontradict, unajichanganya. Lakini kumbe sio kweli, ndivyo ilivyo. Lakini mambo haya kama nilivyosema katika masomo mengine kwamba yanahitaji neema ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo yeye alipojua kwamba yule msomi alipelekewa habari za Yesu ni Mungu, Roho Mtakatifu akamsaidia apeleke habari njema kwa Teofilo kwa kumthibitishia kwamba yule si Mungu, yule ni mwana wa Adamu. Haleluya, yule ni mwana wa Adamu. Na ndio maana utakuta mwana wa Adamu imetajwa mara nyingi sana ndani ya kitabu cha Injili ya Luka. Kila akisema kidogo anataja mwana wa Adamu, anataja mwana wa Adamu. Kwa hiyo Teofilo alipokea taarifa hizo kama Yesu ni mwana wa Adamu, akaona kama inaeleweka eleweka. Kwa kweli wapendwa, kwa mbinu hiyo ikasababisha ampokee Kristo. Ndio maana pale ukisoma katika maelezo anasema kwa kuwa ulishafundishwa hayo, sasa mimi nakuletea haya. Hebu sikiliza. Anasema kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale walikuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vema mimi nami, sikiliza hapa sasa, nimeona vema mimi nami kwa kuwa nimejitafutia usahihi. Unaona, yeye anasema amejitafutia usahihi, na amejitafutia usahihi kwa sababu alikutana na watu waliomuona Yesu mwenyewe, walioishi na Yesu, wanafunzi wa Yesu ambao walichelewa kuondoka duniani, alikuwa nao.
Kwa hiyo alielewa mambo mengi sana, na Nazareti amekuwepo, Yerusalemu amekuwepo, kujitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia Teofilo mtukufu. Sikiliza sasa, upate kujua hakika ya mambo yale uliofundishwa. Ina maana haya mambo, habari ya Injili alifundishwa huko kabla, lakini baada ya kufundishwa huko kabla hakuelewa. Ndugu zangu, jambo hili mnatakiwa kulielewa kwamba Injili hizi nne, Mathayo, Marko, Luka, Injili ya Yohana, hizi Injili nne bwana, walioziandika wawili ni wanafunzi wa Yesu, lakini wawili hawakuwa wanafunzi wa Yesu. Lakini huu ulikuwa ni mpango kamili wa Bwana Yesu, na tutauona hapa mpango kamili, kwa sababu fikiria huyu Luka anafika mahali anapotaka kuandika anamtaja mwana wa Adamu. Mimi nafikiri hazikuwa fikra za kawaida kawaida za kuanza kumtaja Yesu kama mwana wa Adamu, na tukifuatilia baadaye huko mbele tutaona jinsi ambavyo Yesu mwenyewe anafika mahali anajitaja kama mwana wa Adamu. Nitakupa hata amejitaja mwana wa Adamu mara ngapi yeye mwenyewe. Kwa hiyo Luka hajakosea, lakini angalia, ameanza na maneno ya kawaida yale ya kibinadamu binadamu, kutafuta namna ya kumchota yule bwana ili aweze, kwa kuwa watu wengi wametia mikono. Unaona maneno kama haya, kutunga kwa taratibu mambo haya, nami nimeona vema. Oh, mtu wa Mungu, uelewe kabisa kwamba huwezi kupeleka habari njema bila msaada wa Roho Mtakatifu mwenyewe. Na huyu alipata taarifa hiyo mapema. Siku zote ni lazima ujue, nimeandika haya maelezo hapa. Siku zote ni vizuri ujue kuwa wasomi wanawahubiria wasomi, hasa kwa kujibizana maswali. Unajua mwinjili Luka alimfikishia Teofilo kwa kuwa yeye ni msomi, na kwa vyovyote walijibizana naye maswali. Ndugu zangu, ilikuwa si rahisi kumpelekea taarifa Teofilo kumwambia Yesu Kristo ni Mungu, ingechukua muda sana. Lakini kwa kuwa alimwambia ni mwana wa Adamu, akampokea Yesu. Na sio yeye tu, hata wengi katika Ugiriki wakampokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.